Na usijaribu kutisha mimi kuniambia utanipeleka kotini ati Toto unachukua watu kutoka Lugari, umechukua kutoka Butere. Mimi nakwambia Khalwale, tutadili na wewe vizuri. Kama ni sheria tutafuata sheria. Kama ni kupambana mtu kwa mtu niko tayari. Chochote utataka, kama ni kipesa kuja tupambane. Mimi sitaogopa kusema kwa sababu wewe huwezi kuumiza kuua mtoto, unakuja tumia, unaenda na pathologist kwa mochari, unaenda na briefcase umebeba pesa, unakuja kudanganya sisi. Inawezekanaje kwa mochari? Mtu ndio suspect. Mtu ndio ameua. Mnaenda naye anaenda na daktari ule ambaye ni government pathologist. Hata mimi nimekasirika sana. Na ukiniangalia vizuri mimi ni mtu wa njaa. Unaona? Na mimi si hakuna kitu nimesimama. Mimi sio mtu wa kutumika from today, jua mimi sio mtu wa kutumika. Bao hata huyo governor anaweza kuja kwangu niambie nina njaa. Lakini siwezi kwenda kwa kumwambia niko na njaa. Unaona? So mimi siwezi kutumika na mimi nasimamia haki. Na haki yangu ni kwamba tupate ukweli ya hiyo mwili iliuliwa namna gani. Na mimi mwenyewe nilikuwa nimesema, hata niliambia DCI wa Ikolomani, mimi mwenyewe nataka tutafute pathologist, na wakaharakisha vitu. Unaona, wanakuja sema Toto ametuma, niwatuma mwakilishi kutoka wapi? Waliona mimi nikiongea na mwakilishi kutoka wapi? Unaona? So wao wanafanya vitu zao huko, wanakuku huko, wanafikiri mimi nitakubali. Sitakubali. Na niko ready kama nikwenda kotini wanipeleke. Kama wanaona mimi na makosa wanipeleke. Na nimesema Khalwale, wewe hutaikuwa governor wa Kakamega. Na nikiwa mzima Khalwale, wewe hauna qualities ya kuwa governor Kakamega.